Na ni nini zaidi?
Matokeo yalikuwa yanaeleweka tu jinsi yatakavyokuwa, jinsi yatakavyokuwa, na ni kweli yamekuwa vile vile kama watu wengi walivyotarajia. Tunategemea mambo mengi sana kwa Trump kusuluhisha migogoro mbalimbali duniani. Kuna migogoro mingi sana na migogoro yote hiyo mkono wa Marekani lazima uwepo, iwe kwa ubaya ama kwa uzuri. Tukianza na kule Israeli, Marekani lazima afanye kazi yake. Tukija China, Marekani lazima afanye kazi yake. Tukija huku Urusi, Marekani lazima afanye kazi yake, hususani kwenye vita ya Ukraine na Urusi. Trump alisema ninapoingia tu madarakani hii vita itaisha ndani ya masaa 72. Sio rahisi kuisha vita ndani ya masaa 72, vita ambavyo vilianza miaka na miaka huko. Wengi wanajua hivi vita ni vya majuzi, lakini hapana, hivi vita vilianza muda mrefu, hususani mwaka 2014 ndipo vita vilianza. Vita vilianza vipi? Ni pale alipopinduliwa kiongozi wa Ukraine ambaye alikuwa na mlengo wa Urusi, yani siasa zake zote ziliegamia wapi? Urusi. Kwa hiyo zikaletwa chokochoko, akapinduliwa huyo rais wa Ukraine, ndipo akawekwa rais ambaye yupo saizi ambaye ni Volodymyr Zelensky. Sasa kwa kigezo hicho watahitaji warejee nini kilisababisha yavunjike yale makubaliano na kukatokea vita. Kwa nini vilitokea vita? Rais wa Urusi aliwaambia wazi kabisa, jamani, tunahitaji sawa, tumekubali ameingia rais mwingine. Sasa hapa tunahitaji nini? Makubaliano. Na makubaliano yenyewe ni yapi? Inaitwa Agreement Minsk, ambayo ilikuwa anazungumzia kwamba Ukraine haitajiunga kamwe na NATO. Alafu pia Urusi itabaki kama ilivyo, yani haitojitanua. Ni makubaliano ya kati ya NATO, Marekani pamoja na Urusi. Ni mikataba hiyo ipo kabisa mitandaoni, ipo wazi kwamba wewe Marekani hautojitanua sehemu yoyote, hautajenga kambi za kijeshi karibu na Urusi, na wewe Urusi hautojenga kambi za kijeshi karibu na Marekani. Vile vile NATO pia hamtojitanua. Sasa kwa misingi hiyo watu hapo watapata akili. Kuna kipindi kile cha vita baridi, hawa Warusi walienda kujenga kambi kule Cuba, kambi za kijeshi. Marekani aliamka, alienda kule Cuba. Kwa nini na mnafanya ya mambo? Cuba wakajibu ni sababu tu ya ulinzi. Vita ilikuwa sekunde 0 tu itokee, lakini wakakaa wakasuluhisha. Ilibidi Cuba afanyeje?
Ndio.
Aachane na huu mpango wa kujenga hizo kambi za kijeshi. Lakini kile kile ambacho Marekani alikataa Cuba, wanaenda kukifanya tena Ukraine. Watu hapo watapata majibu. Kwa hiyo Trump atahitaji kurejea yote hayo, mikataba yote atahitaji kuirejea. Sio kwamba tu hiyo vita itaisha ndani ya masaa 72. Hapana, atahitaji kurejea mikataba yote hiyo. Na ndicho hicho kila siku Putin anachokililia kwamba tubaki kwenye nini? Kwenye mikataba. Kama nyie mlivyo nikataza mimi kwenda kujenga kambi Cuba, ndivyo na mimi nawakataza kwenda kujenga kambi wapi? Ukraine. Na watu wengi huwa hawaelewi haya mataifa makubwa huwa hayana mipaka katika swala la ulinzi. Pale unapoonekana wewe ni adui, huwa wenyewe hawana mipaka, wanaweza kaingia popote.
Hawana mipaka popote.
Ndio kama tulivyoona Urusi imeingia wapi? Ukraine. Na Marekani wameenda sehemu nyingi nyingi, kuna Afghanistani, Iraki. Ni kwamba hawana mipaka.
Mipaka.
Pale tu utakapoonesha unaenda kudhorotesha maslahi ya taifa hilo husika. Tukija huku Israel, tunaelewa Trump ni mfuasi sana wa Israeli, na moja ya faida kubwa ya Netanyahu kubaki madarakani ni sababu ya nani? Ya Trump. Kwa hiyo Trump pale anaenda kuongezea moto zaidi ya huu ambao ulikuwepo. Maana tumeshuhudia Trump amesema ile milima ya Golan kule Syria lazima yawe makazi ya Israeli. Swala ambalo Irani hawalitaki, Syria wenyewe hawalitaki, pia Urusi pia China hawalitaki. Haya, pia katika uongozi huo huo wa Trump ana ajenda zake ambazo ameziandaa, zipo mezani kabisa, kwamba anataka ichukue Denmark iwe nini sehemu ya Marekani, achukue pia Panama iwe sehemu ya nini ya Marekani. Sasa kile kile ambacho wao wanakipigania kwamba mnajitanua kumzuia Urusi, ndicho na yenyewe wanaenda kufanyaje kukifanya. Kwa hiyo hapo sidhani kama Marekani wataendelea na mgogoro sana na Urusi kulingana na nature ya uongozi ya Trump. Trump yeye kwanza hiyo imekuwa kawaida yake kwamba sisi maadui zetu wakubwa ni nani? Ni China. Na aliongea wazi kabisa kufikia miaka kadhaa mbele lazima tutaingia vita na nani? Na China, kwa sababu ya nini? Ya uchumi. Ndio.
Asante. Lakini pia tumeona moto ambao unaendelea hadi sasa Marekani. Wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje, Trump vipi?
Hayo ni majanga ya asili kama majanga mengine. Moto ule uliotokea, japokuwa linaweza likawa doa katika uongozi wa Trump, lakini bado hajakabidhiwa uongozi Trump.
Kwa nini unasema majanga mengine?
Kwa hili itakuwa jukumu la nani? La Biden. Kwa hiyo kwa taifa kubwa kama Marekani, moto ukawa unaleta madhara mpaka siku 3 au 4 wameshindwa kuzuia, ni fedheha kwa mataifa mengine kwamba mnaona hawa wananasibu kwamba watasuluhisha migogoro mbalimbali duniani na watatoa misaada popote pale changamoto itakapotokea, lakini kama huu moto tu kwao wameshindwa kuuzuia, wiki saizi tunaona makazi yote yameathirika. Na saizi kuna jimbo lingine tena California, karibu 25% moto unawaka kule. Kwa hiyo ni fedheha pia kwa Marekani, kwa taifa kubwa lenye uchumi mkubwa, dola kubwa ulimwenguni.
Asante. Tumefikia mwisho sasa. Hebu kama utakuwa na neno la mwisho kwenye upande wa taifa letu, lakini pia na taifa Marekani kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, moto ambao unawaka karibu wiki sasa hivi, sio?
Ndio.
Labda tunaanza na Marekani, neno lako la mwisho.
Kwa Marekani nadhani wale wameshajitosheleza kwa kila kitu. Kwa hiyo nadhani hilo janga watalishughulikia upesi na haraka iwezekanavyo, watafanikisha, wataanza na mambo mengine, siasa za duniani sasa. Kwa upande wetu sisi vijana wa Afrika ama Tanzania, ningependa sana tujikomboe kifikra. Tujikomboe kifikra kwa namna gani? Jambo la kwanza kabisa ili binadamu aendelee ni utamaduni wake na elimu yake. Tukizungumzia kwenye mfumo wa elimu, yani kwa bara lote la Afrika, mifumo mingi tumelisi ya kikoloni ambayo haitusaidii kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, tumekuwa na kasumba sana. Unakuta kijana au mzee anampeleka mtoto shule za English media. Sasa anampeleka mtoto huko kwenda kusoma huko ili akajue tu Kiingereza. Sasa hicho Kiingereza aongee na nani na ili iweje? Hapo hapo kwenye Kiingereza, elimu yetu hii ya Tanzania au Afrika, unakuta swala la muhimu sana limeachwa, ila Kiingereza kinapewa sana kipaumbele. Kwa mfano, swala la kilimo linakuwa sio
Sio kipaumbele.
kipaumbele, ila swala la English inakuwa ni lazima.
Sasa hapo sidhani kama tutakula Kiingereza, ila tungewekeza zaidi kwenye kilimo, ndio uchumi wa taifa. Watu wanaweza wakala, wakauza mazao, tukaendelea.
Unamaanisha kwamba tuwe na shule ambazo ina uwezo kufundisha mambo ya kilimo.
Kilimo iwe lazima.
Iwe lazima, eh?
Ni rai yangu hapo. Kilimo iwe lazima, na Kiingereza ndo watoto wao wanachagua, isiwe lazima.
Iwe lazima.
Lakini sisi tumeweka vice versa. Ya mbele tumeanzia mwanzoni, afu ya mwanzoni tumeweka mwishoni.
Unahisi labda tatizo liko wapi? Liko tatizo kwa wananchi wenyewe au serikali?
Hapo tatizo la kwanza kabisa lipo kwa wananchi, inabidi wapewe elimu ya kiraia.
Sasa apewe, atapewa na nani sasa?
Elimu ya kiraia. Hapo tunaanza kwanza kwa wananchi. Tukija upande wa serikali, maana serikali tumeweka sisi wenyewe wananchi. Hakuna jambo ambalo linashindikana wananchi tukiamua.
Pale kuna waziri wa kilimo pale katulia, eh?
Ehe, safi kabisa. Kwa hiyo wananchi tukiamua kwamba sisi tunataka elimu iwe ya aina hii, isiwe ya aina hii, tunaweza. Tumeshuhudia China. China hata sisi tuliwazidi uchumi wetu. Lakini je, saizi ukizungumzia China tunafanana nao? Ni dola kubwa ambayo linaongoza dunia saizi. Marekani baki tu kushikilia kwenye dola. Ila tukizungumzia masuala ya uchumi, China ishapita muda mrefu sana.
Lakini tunaona huku mtoto labda kijana anapotoka labda huko anashughulisha kwa mfano mambo ya kilimo au fani mbalimbali, anaanza kusema vipi huyu anaanza kwenda shule,